Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij. Ta'ruju al malaikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa nabiyyuna al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na suratul Ma'arij. Al-Ma'arij maana yake ngazi, ngazi ya kupandia ile pale nje, ile inaitwa Ma'arij, au kwa lugha nyingine inaitwa sullam. Sullam, Ma'arij na sullam maana yake ngazi ya kupandia. Kwa hiyo hii inaitwa sura ya ngazi, sura ya ngazi. Na hii pia ni sura ya Maka, imeanza na herufi ya sin. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', ameuliza muulizaji kuhusu adhabu ambayo hiyo hata kama hujauliza itatokea. Itatokea kwa nani? Lilkafirina laysa lahu dafi, itatokea kwa makafiri na adhabu hiyo haina kizuizi. Hapa wanazuoni wametofautiana, nani aliyeuliza na je, aliuliza au aliomba? Kwa sababu neno saala lina maana mbili. Saala maana yake ameuliza swali, naomba kuuliza shekhe swali, saala. Na saala ameomba, mgaie, nipe mie. Kwa saala maana yake ameuliza, na saala maana yake ameomba. Na hizo zote zinakuja katika Qur'ani. Wala yasaluna an-nasa ilhafa, hii maana yake kuomba. Kuna watu wana shida lakini hawapendi kuombaomba. Na saala ya kuuliza, amma yatasaalun, kuhusu nini wanauliza hawa. Wala tasalu an ashiyaa in tubida lakum tasuukum, msipende pende kuuliza maswali mengi sana, ikiwa mtapewa jawabu atakukereni. Kwa saala inapokuja katika Qur'ani ina maana kwamba ameomba na ina maana ameuliza swali. Na muombaji, mtu ambaye anapenda kuomba, tabia yake omba omba, ngaiye ngaiye, katika lugha anaitwa mutasawwilun. Mutasawwilun maana yake mtu ambaye ana tabia ya kuomba omba. Na muulizaji maswali anaitwa sailun, muulizaji maswali. Sasa hapa kuna tabia mbili, kuna tabia moja nzuri inayopendeza na kuna tabia moja mbaya. Tabia iliyokuwa mbaya ni tabia ya kuombaomba, na tabia iliyokuwa nzuri ni tabia ya kudadisi na kuuliza maswali kwa kutaka kujua. Ibn Abbas anasema wajadtu lilma biqalbin aqul wa kathrati saul, nimepata elimu kwa mambo mawili, kwanza kwa moyo wenye akili na kwa kuuliza sana maswali, kuuliza sana maswali. Kwa hiyo saala ina maana ameomba, saala maana yake ameuliza. Sasa je, hapa imekuja ameomba au ameuliza? Yote inaelekea. Maana ukisema saala sailun biadhabin waqi, ameomba muombaji aletewe adhabu. Kusoma kafiri waliomba aletewe adhabu, hebu tuletee hiyo adhabu. Wayasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama lini kitakuja. Manake wanakiitaka kile kiyama, wanakiomba, tunataka adhabu tuletee. Lakini pia vile vile unaweza ukasema saala sailun, ameuliza muulizaji kuhusu adhabu ambayo itatokea tu, hiyo lazima hatman itatokea tu. Kwa yote maana mbili inakuja.
Lakini inaelekea zaidi maanake kuuliza. Ameuliza muulizaji kuhusu adhabu yenye kutokea. Sasa baada ya kusema hivyo, wakakhtalafiana wanazuoni, mani sail, ni nani aliyeuliza? Nani aliyeuliza? Zikatajwa kauli nyingi. Wako waliosema ni kafiri mmoja ambaye anaitwa An-Nadhr ibn al-Harith, na wako waliosema An-Nadhr ibn Fihri, na wako waliosema Abu Jahali, na wapo waliosema aliyeuliza hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wapo waliosema aliyeuliza ni Nabii Nuhu alayhi salam. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantashir. Nabii Nuhu alipo, utakuja kusoma habari yake kesho tukijaliwa katika siku ya tafsiri ya Sura Nuh. Nabii Nuhu aliwalingania watu wake, alipoona daha ya jamaa wataki kuniamini, akaomba kwa Mwenyezi Mungu waangamize watu wake. Ndio katika Suratul Qamar, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Fantasir maana yake akamuomba Mola wake kwamba mimi sasa nimeshashindwa, lete adhabu ya Rabbi, lete nusra yako ya Rabbi. Kwa hiyo aliyeomba hapa adhabu ni Nabii Nuh, na kwa vile Suratul Maarij imeambatana na Nabii Nuh na Suratul Nuh, kwa hiyo itakuwa inaelekeana nayo. Wengine wakasema aliyeomba adhabu hii ni Mtume Muhammad, ni Mtume Muhammad, kwa sababu baada ya kuona ukaidi watu wake aliomba watu wale waletewe ukame, mvua zisinyeshe. Lakini hizi kauli mbili kwamba Nabii Nuhu na Muhammad, hizi hazina mashiko, hazina dalili, hazina dalili, hazisihi, hazithibiti. Na Sheikh Saleh Al-Maghamisi anasema wala yasihu hadha indi, kwangu mimi. Unamsikia mwanazuoni huyo? Yaani mtu akifikia hatua anasema kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, hii aya hii hapa maana yake hivi, au kwa mtazamo wangu mimi hii hapa haisihi. Ikifikia mtu anasema hivi, basi ujue laqad balagha martabatan adhimatan min alilmi, amefikia cheo kikubwa. Sisi hatuwezi kusema hivyo kwamba kwa mtazamo wangu mimi hapa maana yake kwa mujibu wa kauli za mashekhe, kala fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, au kwamba ilivyokuja katika kitabu kadha, kitabu cha fulani, kitabu fulani, ndio tunatoa kauli. Haina maana kwamba hii tafsiri yote ndio tafsiri hapa kwamba nimetoa mimi kichwani mwangu. Hapana, nimesoma vitabu, nimewasikiliza mashekhe, nimesoma lugha ya Kiarabu, nikaona hapa bila shaka maana itakuwa ni hii, sio kwamba ninatoa tu. Sasa Al-Maghamisi anasema indi, kwangu mimi, la yasihu, haisihi kwamba hii aliyoomba hapa ni Mtume Muhammad au Nuhu. Nuhu aliomba dua ndiyo, lakini je, hapa anakusudiwa yeye? Hapana. Nuhu aliomba dua gani? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ya Rabbi, usije ukambakisha mtu katika ardhi, waangamize wote hao, kwa sababu hata kama utawaacha hakuna faida yoyote itakayopatikana, wataendelea kufanya uharibifu katika ardhi na kizazi kitakachozaliwa watakuwa ni makafiri vile vile. Na pia vile vile ukisema kwamba Muhammadi ndo ameomba dua hii au yeye ndo alotaka aletewe adhabu, yani hiyo ndo haiwezekani kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mola wake, alimuomba Mola wake usiadhibiwe ummati wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa katika aya hii saala sailun biadhabin waqi, tunapata kufahamu kwamba Makuraishi waliomba waletewe adhabu, na wao si wa kwanza kuomba adhabu. Watu waliopita waliomba adhabu, watu wa Nabii Hudi waliomba adhabu waletewe, wakaletewa. Watu wa Nabii Nuhu, tutakuja kuona hapo kesho kutwa, waliomba adhabu na wao wakaletewa. Watu wa Nabii Swalehe waliomba adhabu wakaletewa. Watu wa Nabii Shuaibu waliomba adhabu wakaletewa. Lakini Muhammad alimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa hata kama ataomba adhabu usiwaletee adhabu hawa mpaka siku ya Kiyama ndo wahukumiwe. Allah akaitikia dua ya Mtume. Kwa hiyo utaona kafiri anafanya matendo maovu, lakini hawaadhibiwi hapa duniani.
Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawajazia makapu yao tu, tunawaongezea pesa katika akaunti zao pamoja na ukafiri wao, lakini tunawapa maisha mazuri. Mkutano wapi? Huko siku ya Kiyama ndio tutakuja kukutana huko. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mtume alimwomba Mwenyezi Mungu watu wake wasiadhibiwe. Sasa vipi utasema kwamba yeye ndo aliiomba hii adhabu? Hicho kitu hakipo. Aliomba adhabu ala kauli rajih, kwa kauli yenye nguvu ni kafiri mmoja anaitwa An-Nadhru ibn al-Harith. Hata al-Imam Muhammad Ali As-Sabuni katika tafsiri yake ya Safwatu Tafasir Suratul Ma'arij ndo amemtaja huyo An-Nadhru ibn al-Harith, na katika vitabu vingine vya tafsiri. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi'. Ameuliza muulizaji, ameomba muombaji kuhusu adhabu ambayo hata kama hujaiomba hiyo itakuja tu hiyo. Ukiiomba hiyo adhabu itakuja, na kama hujaiomba pia itakuja. Kwa nani? Lilkafirina laysa lahu dafi'. Adhabu hiyo itakuja kwa makafiri, tena hakuna atakayeizuia, haina kizuizi. Ukasema labda mimi adhabu ikija nitaizuia, hapana. Ya bunayya irkam ma'ana, ewe mwanangu panda pamoja nami katika jahazi. Nuhu huyo anamwambia panda katika jahazi pamoja na mimi. Mtoto akasema saawi ila jabal, nitapanda katika jabali, ya asimuni minal ma, maji atakuwa hanifiki. Unaliona jabali lile, jabali kubwa lile, nitapanda mpaka juu, maji atakuwa hafiki huko. Nuhu anamwambia la asima liyawma min amri llah, leo hakuna kuokoka jamani, leo panda, hakuna kuokoka illa marrahim, isipokuwa yule ambaye Allah atampa rehma. Tena rehma yenyewe lazima uingie katika jahazi, kama hujaingia basi wewe unaangamia. Akapanda. Allah anasema fafatahna abwaba samaa, tukafungua milango ya mbingu na milango ya ardhi. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji akakutana katikati, akazama. Nabii mtoto wa Nuhu akazama. Kwa hiyo laisa lahu dafi', adhabu ya Mwenyezi Mungu huwezi ukaizuia, huwezi ukaizuia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah mwenye ngazi, Allah mwenye ngazi. Min Allahi dhil ma'arij, inatoka kwa Allah mwenye ngazi. Ngazi hii wanapanda malaika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo usije kuona kwamba ngazi kama ya msikitini hiyo wanapanda malaika hao waenda kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, ina maana yake. Maana yake ngazi, maana yake wanaelekea juu, wanapanda. Ndio akasema katika aya ya mbele, ta'rujul malaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, wanapanda malaika huko katika siku ambayo makadirio yake ni miaka 50,000. Alafu Allah akasema fasbir sabran jamila, subiri subra iliyokuwa nzuri. Fasbir sabran jamila, subiri subra iliyokuwa nzuri. Wao unafanya dawa, makafiri wanakufanyia istihzai, wanakuambia adhabu lini, mbona huleti hiyo adhabu, wewe Muhammad huna lolote, muongo. Alafu Allah akasema maudhi yote haya, fasbir sabran jamila, vumilia tu, vumilia. Innahum yarawnahu ba'ida, kwa sababu hawa makafiri wanaona kiama kiko mbali, wanaona kiko mbali kiama. Wanarahu qariba, na sisi kiama tunakiona kiko karibu. Siku gani? Yauma takunu samau kalmuhl wa takunu aljibalu kal'in, siku ambayo mbingu zitakuwa kama vipepeo hivi zinapeperushwa, waljibalu kal'ihni, na majabali kama usufi. Wala yasalu hamimun hamima. Sasa siku hiyo ya kiyama hakuna rafiki atakayemuuliza rafiki yake, hakuna rafiki atakayemuuliza rafiki yake. Wala yasalu hamimun hamima. Yubassarunahu, watakutanishwa.
Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Yubassarunahum, siku ya kiyama watu wote watakutanishwa, yani watakutanishwa na kusudiwa familia zile, mama, baba, mjomba, kaka, watakutanishwa wote, kila mtu atakuwa anaona familia wake, watakutanishwa. Yawaddu almujrimu, atatamani yule mwenye kufanya makosa, kafiri. Lau yaftadi, lau engetoa fidia, min adhabi, ili aokoke na adhabu, yaumi idhin, siku hiyo ya kiyama, bibanihi, awatoe fidia watoto wake, wa sahibatihi, amtoe fidia mwenzake, wa akhihi, amtoe fidia kaka yake, amtoe fidia kakake, watoto, mke, kaka, watatu hao. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Huku kwenye fidia huku wametaja watu aina tatu: bibanihi, watoto, wa sahibatihi, mke, wa akhihi, na ndugu. Sasa kuna kesi nyingine imezungumzwa katika sura Abasa. Siku ya kiyama mtu atakuwa anawakimbia watu wake. Yauma yafirru almar'u, siku ambayo mtu atamkimbia nani? Yauma yafirru almar'u min abihi, atamkimbia babake. Yauma yafirru almar'u, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia kaka yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na watoto wake. Yani huku akatajwa watano, akaongezeka mama na baba, kule watatu, mtoto, mke, ndugu, na huku mtoto, mke, ndugu, akaongezeka baba na mama. Hebu tusimame kidogo kwenye kuwakimbia. Ametajwa baba na mama, alafu na wale watatu, mke, mtoto na ndugu. Lakini kwenye kutoa fidia wawili hatuwaoni, yani baba na mama hatujawaona kutajwa. Hakusema yauma yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin biabihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi wa akhihi. Hapana, yani katika kutoa fidia mama na baba hawajatajwa, lakini kule mama na baba katajwa, kwa sababu katika kukimbia kutokana na kishindo cha siku ya kiyama, hii inaonekana uzito wa siku ya kiyama, mtu atamkimbia mama yake na baba yake, atawakimbia. Na katika aya nyingine ikielezwa pia vile vile, mama ambaye kajifungua ndo kwanza anajifungua, ile akishazaa tu ule mtoto, basi atamkimbia mtoto wake. Imeelezwa katika Qur'ani pia vile vile, yauma tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadh'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadidi. Siku ambayo mama atamwacha mtoto wake ambaye ndo kwanza akajifungua, amkimbie. Na yule ambaye ni mjamzito, sawa na ujauzito wa miezi miwili au mitatu au minane, ambaye bado hajajifungua, basi kutokana na kitahanani cha siku ya kiyama atajifungua hapo hapo, na akishajifungua mtoto wake atamwacha aende mbio, abaki mtoto analia tu, yeah, yeah, yeah. Analia, mama hata habari hana, anamkimbia mwanawe. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara Utaona watu wanayumba yumba, utafikiri wamelewa hivi, wanazunguka tu. Wama hum bisukara, kumbe hata hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah ni kali. Kwa hiyo ni siku ya kukimbiana, yaumul mafar, siku ambayo watu wanakimbiana. Lakini kwenye fidia baba na mama hajatajwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha umuhimu wa wazazi wawili, umuhimu wa wazazi wawili kuanzia hapa duniani mpaka siku ya Kiyama, kiasi ambacho mtu yuko tayari kumtoa fidia mwanawe. Mwanangu nenda motoni ili mimi niokoke, mke wangu nenda wewe motoni ili mimi niokoke, ya Rabbi mchukue ndugu yangu huyu ili mimi niokoke. Lakini hatothubutu mtu kumtoa mama yake na baba yake. Yani ya Rabbi mchukue mama yangu muingize motoni ili mimi niokoke, hicho kitu hakitotokea. Yani mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Allah anataka kutuonesha uadilifu na huruma ambao tunatakiwa tuwafanyie wazazi wawili. Kuanzia hapo usisubutu kuwafanyia makosa wazee wako, hata lile neno la a usiwaambie. Na mpaka siku ya Kiyama hatothubutu mtu kusema kwamba eti nimtoe mama yangu ili mimi niokoke, kwa sababu hayo yatakuwa ni maasi makubwa ambayo utayafanya siku ya Kiyama. Ijapokuwa siku ya Kiyama si siku ya kufanya maasi, lakini ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu hayuko tayari, hata Mwenyezi Mungu hayuko radhi eti umtoe mama yako ili uokoke. Hicho kitu hakitotokea. Ndio maana katika fidia huku mama na baba hakutajwa, wakatajwa wengine, kaka, mke na watoto. Yubasarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi. Tena basi wa fasilatihi allati tuwihi, na vizazi vingine vyote ambavyo vinamzunguka, manake hata marafiki zake wapambe na nani wote, wa fasilatihi allati tuwihi. Haijatosha bado, wa man fil ardi jami'an, na wote waliokuwepo katika ardhi wote wote atatamani wao waingie motoni ili yeye aokoke, isipokuwa mama na baba tu basi hawakuingia humo. Wa fasilatihi allati tuwi, na marafiki zake, wa man fil ardi jami'an, atatamani hawa wote ya Rabbi wachukue wapeleke motoni ili mimi niokoke. Wa man fil ardi jami'an. Hapa mke ametajwa kwa lugha ya swahiba, wa swahibatihi, hakusema wa zaujatihi. Kwa nini amesema wa swahibatihi, na mke wake, hakusema wa zaujatihi au wa zaujihi? Na kule katika kukimbia akamtaja yule yule swahiba, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa swahibatihi wa banihi, na mke wake. Kwa nini hakusema wa zaujatihi wa banihi, akamtaja swahiba? Hapo kuna faida kubwa inapatikana, kwa sababu laiti ingesema wa zaujatihi, hii kwanza Qur'ani ingekuwa ina makosa na ingekuwa ina dosari, na Qur'ani haina makosa. Sasa Allah ametumia neno swahiba kwa sababu anatambua kwamba kuna watu wataoa na watakuwa na wake, watakuwa wanaoa na watakuwa na wake, lakini kuna wengine wao watakuwa wanawake, wana wanawake, hawana wake. Kuna watu wanawake na kuna wengine wana wanawake, wana wapenzi ambao hawajawaoa bado. Sasa laiti Allah ingesema wazaujatihi, maana yake hii hukumu ingewapata wale walioa tu basi, maana yake na mtu atamkimbia mkewe. Sasa yule ambaye hajaoa atapata hoja, mimi sina mke, mimi nina demu tu basi, mimi sina mke, mimi nina mwanamke, kwa mimi sitomkimbia. Sisi hatukimbiani, sisi hatukimbiani. Lakini Allah akataka hii hukumu iwakombe wote, ukiwa umeoa, ukiwa hujaoa. Ndio akasema waswahibati, swahiba maana yake na rafiki yake, rafiki wa kike. Sasa akiwa mkeo ni rafiki yako, ikiwa si mkeo pia ni rafiki yako. Sasa hii hukumu ikawa imewazoa watu wote, haikumbakisha hata mtu mmoja. Lakini ingesema wazaujatihi, maana yake ingewahusu wanandoa tu basi, hawa walikuwa hawajaoa, hawa wenye wake wabandia, ingekuwa hawaingii katika hukumu.
Sasa unaona Qur'ani inavyoangalia na kuchagua maneno yake, maana yake kila neno ambalo linatumika katika Qur'ani liko katika position yake, liko katika sehemu yake. Kwa hiyo wewe ukiwa umeoa unaingia katika hukumu hiyo, na mkeo utamkimbia. Na kama hujaoa una demu tu wa pembeni, basi huyo demu wako siku ya kiyama pia utamkimbia na yeye atakukimbia. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi, na kaka yake. Halafu ukija kule katika suratu Abasa kuna swali unaulizwa, kwa nini kwanza akaanza kaka? Yani katika kumkimbia, katika kutajwa ameanza kaka kwanza. Yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia kakake, kaka katajwa kwanza. Halafu nambari ya pili min akhihi wa ummihi, akaja mama, nambari ya daraja ya pili. Wa abihi, daraja ya tatu akaja baba. Wa sahibatihi, daraja ya nne akaja mke. Wa banihi, daraja ya tano akaja watoto. Yani katika kukimbia kwanza akatajwa kaka, akatajwa mama, akaja baba, akaja mke, akaja mtoto. Hiyo ni kesi tutakuja kuizungumza katika sura Abasa. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi. Halafu angalia Allah kutumia neno yawaddu, hakusema yuhibbu. Engesema tu yuhibbu almujrimu, engependa, kwa sababu kuna tofauti kati ya mahaba na mawadda. Haya mapenzi yako daraja tofauti haya. Daraja za mapenzi zinafika zaidi ya 20. Na kila daraja ina uzito kuliko mwenzake. Lakini ukija katika hizi daraja mbili, mahaba na mawadda, mawadda yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mahaba. Mawadda ni mapenzi ya ndani kabisa, mahaba ya kawaida. Ndio maana Allah akasema yawaddu, atatamani, atapenda mapenzi ya ndani manake. Lakini wapi, hamna kitu hicho. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo haitofaa mali wala watoto. Mali haitofaa siku hiyo. Jana tumesoma hapa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Alipozungumza makafiri sasa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto atasema bora nisingepewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na nisingejua hisabu yangu. Ya laitaha kanatil qadhiya, bora ningekufa nikarudi tena kaburini. Ma aghna anni maliya, haijanifaa mali yangu. Unaona sasa, mali yangu ilikuwa nayo nyingi duniani, nikitumia nikitesa, haijanifaa mali yangu. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultania, umeangamia ufalme wangu. Yauma la yanfa'u malun, siku ambayo mali haitofaa, wala banun, wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamjia Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika. Isipokuwa yule atakayemjia Allah na moyo uliosalimika. Alafu Allah akaeleza moto akasema, kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a. Kalla, sivyo hivyo, innaha ladha, kuna moto wa ladha siku ya kiyama, kuna moto unaitwa ladha. Nazaatan lishawa, huo moto unababua ngozi. Unababua nini? Unababua ngozi. Tad'u man adbara wa tawalla, moto huo utakuwa unamwita yule ambaye ameyapa mgongo mafunzo yetu ya Qur'ani, watawalla, na akafanya kiburi. Tad'u, moto huo unamwita man adbara, aliyewapa mgongo mafunzo ya Qur'ani, watawalla, na akawa na kiburi. Moto unaita nao Moto unaita ndiyo. Katika maisha yote mimi nilioishi katika ulimwengu sijawahi kuona moto ukizungumza. Sijawahi kuona moto ukizungumza. Lakini kumbe moto unazungumza bwana. Moto unazungumza. Allah ndo kasema kwamba moto unazungumza, kwamba ule moto tado unaita njoo, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Na katika aya nyingine moto utaulizwa, je, umeshajaa? Moto utasema hal min mazid, katika sura Qaf, je, kuna ziada huko? Allah anaeleza kwamba kuna vitu ambavyo havina uhai lakini vinazungumza. Na sio hivyo tu, hapa hapa duniani ishawahi kutokea katika historia vitu ambavyo havina uhai lakini vimetenda vitendo vya wenye uhai, lakini kwa miujiza. Jabali linafurahi, yani linafurahi. Siku moja Bwana Mtume amepanda katika jabali la Uhudi, jabali la Uhudi kapanda yeye, Abu Bakari, Uthmani na Omar. Jabali likaanza kutikisika lile, likatikisika, jabali linatikisika. Mtume akaliambia jabali, uthbutu ya Uhud, hebu tulizana ewe Uhudi, unatikisika nini? Wa alaika nabiyun wasiddiqun washahidani, unatikisika hali ya kuwa juu yako kuna mtume, kuna msema kweli Abu Bakar, kuna mashahidi wawili yani Omar na Uthman. Kawatabiria kwamba hawa baadaye watakuja kufa mashahidi. Hebu tulia wewe jabali. Jabali lile likatulia. Alafu mtume akauliza masahaba zake, mnajua kwa nini jabali hili linatikisika? La, wanazuoni wakasema kwamba jabali lile limetikisika kwa sababu ya furaha. Limefurahi kwa sababu kuna watu wakubwa, viumbe wakubwa watakatifu wamepanda katika jabali lile, Mtume, Abu Bakari, Omar na Uthman. Kwa hiyo jabali limefurahi. Jabali limefurahi. Kigogo cha mti kinalia. Bwana Mtume katika membari yake alikuwa ameweka vigogo tu vya mtende, anapanda membari ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa siku hiyo Bwana Mtume akafanya ujenzi katika membari yake, baada ya vigogo akatengeneza vizuri, akaweka labda kama ni saruji na nini, lakini alitengeneza kile kigogo akakiondoa, akakiweka pembeni. Sasa siku hiyo Bwana Mtume anatoa hutuba, ayuha nas ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Anasikia sauti, anasikia sauti, wa'lamu anna Allaha ta'ala amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati kusuli. Anaendelea, anasikia sauti ya kilio, anaangalia kuna mtoto mdogo humu kaingia, na kila Bwana Mtume akiendelea kutoa hutuba ile sauti inazidi kuwa kubwa. Faqala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira. Baadaye Bwana Mtume tena huko ndo akaja akajua kwamba kuna kigogo huko kinalia. Tena Bwana Mtume akashuka akakichukua kile kigogo akaanza kukichombeza, nyamaza, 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 nyamaza. Alafu Bwana Mtume akawaambia maswahaba zake, mnajua kwa nini kigogo kimelia? Kwa sababu kimelia kwa sababu ya wivu, kwamba kila siku nilikuwa nakanyaga hapa nikipanda, sasa mimi nikikanyaga kile kigogo kinajisikia raha, lakini leo nimekichupa hivi, nimekikwepa, nimekichupa, kile kigogo kikaona wivu, kikaanza kulia. Oh, kigogo kinalia. Hatari kweli. Mbingu inalia, ardhi inalia. Allah asemaje? Fama bakat alaihimus samaa wal ardh wama kanu mundharin. Mja mwema anapokufa, mbingu na ardhi inakuwa inalia.
Mja mwema anapokufa. Kwa nini? Kwa sababu ameondoka mtu muhimu, mtu ambaye alikuwa akitoa watu, akisaidia watu, mtu ambaye alikuwa akifanya mema, kwa mbingu inalia. Lakini likifa jitu korofi, hata azilii lolote, azilii, yani zinakaa kama vile hakujatokea kitu. Ndio Allah anasema wanapokufa watu wakorofi, fama bakat alaihim samaa wal ardh, hawaliliwi na mbingu, hawaliliwi na ardhi, wanakufa kama kwamba walikuwa hawapo tu vile. Moto unazungumza, moto una hasira, unakasirika moto saa nyingine. Takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Takadu, unakaribia moto, tamayazu, unakaribia kuchanika chanika, min alghaidhi, kwa hasira uliokuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaingia makafiri, kwa moto unakuwa na hasira. Moto unaita, tad'u, unaita man adbara, yule ambaye ameapa mgongo mafunzo yetu, watawalla, na akafanya kiburi, fulani njoo, njoo hapa, njoo, unamwita. Wajamaa faawa, akakusanya mali zake, faawa, akazitia katika mikoba, akazirundika tu katika mikoba yake. Awa asili yake wi'a, wi'a maana yake mkoba. Kwa jamaa amekusanya mali zake, faawa, akazibania katika mikoba tu. Lakini sasa hivi sio mikoba, tunasema benki, kwa sababu mali tunahifadhi kwenye benki, kwenye akaunti, unajaza tu, unajaza tu, unahesabu leo zimeingia, unaangalia tu kiasi gani kimeingia, kiasi gani kinaingia. Sasa hii simu hii kama ndio kuna akaunti yako, ndio mkoba wenyewe unakusudiwa huu. Wajamaa akakusanya mali yake, faawa, akaingiza akajaza kwenye makoba yake, kwenye akaunti zake, wia mkoba. Wajamaa faawa. Kuna sahaba mmoja alifahamu vibaya hii aya, ikawa pesa zake hatii mkobani, hatii mkobani pesa zake. Kwa sababu gani? Aya imekuja wajamaa faawa, amekusanya mali zake akaweka mkobani. Akamwambia hapana, haikusudiwi hivyo, hifadhi mali zako katika mkoba vizuri zisije zikaibiwa. Hapo anayekusudiwa ni yule ambaye anahifadhi mali zake mkobani, alafu anafanya ubakhili, hazitoi, hazitoi. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa tuzitoe pesa hizo. Wajamaa faawa, halafu Allah akasema innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa akiwa anapapara, anapupa, hana utulivu. Maana yake anapupa katika kuhangaika duniani, mara kaenda kule anatafuta dunia tu, na kila akipata yeye haridhiki tu, kila akipata yeye haridhiki, haridhiki, anaona bado bado, anajaza tu. Halua, anapapara, halua. Watu wengine aya hii wanasoma innal insana khuliqa halua halua, alafu wanaona kama labda iliyokusudiwa pale ni halua, yani halua ile. La, sio halua. Halua halun, halun manake papara, huna utulivu. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Sasa hapa anaitafsiri hii halua manake nini? Na Sheikh Saleh Al-Maghamisi, Mungu amuhifadhi, anasema hakuna tafsiri bora ya neno halua kama tafsiri iliyokuja katika Qur'ani. Nini maana halua? Idha massahu sharru jazua, mwanadamu anapopata mtihani anakuwa analalamika. Wa idha massahu alkhairu manua, na anapopatwa na kheri anazuia mali, hatoi, akawasaidia watu. Ndio maana yake halua. Sasa hii inaitwa mujmalun na mufassal. Mujmalun na mufassal katika Qur'ani hicho kitu kipo. Mujmalun manake anataja kitu Allah kwa ujumla bila kukisherehesha, bila kukifafanua. Halafu mufassal zinakuja aya zinachambua, zinafafanua kwa umakini kabisa. Sasa inawezekana zikaja aya kwa ufupi, halafu ufafanuzi wake ukaja mbele huko baada ya aya 5 kupita. Au saa nyingine inaweza ikaja aya kwa ufupi, lakini ufafanuzi wake ukaja katika aya za mbele tu, kama hapa tunaona innal insana khuliqa halua.
Hakika mwanadamu ameumbwa akiwa na babaiko, anapapara. Nini maana papara? Aya ya mbele tumetafsiri idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Lakini katika sura nyingine Allah anataja kitu kwa ujumla kidogo tu, halafu baadaye ufafanuzi wake hataji katika sura hiyo, anakuja katika sura ya mbele anataja. Au saa nyingine katika sura ya mbele ufafanuzi wake hupati, unakuja kuupata katika sura baada ya sura sita, sura ya mbele unakuja kuukuta. Lakini muhimu, Allah anapotaja kitu kwa ufupi, ufafanuzi wake anakuja kuutaja katika sura za mbele. Na hayo ndio mafunzo ya Qur'ani yanavyokuwa. Maana Qur'ani akikutajia kitu mwanzo hakuchambulii moja kwa moja, anakutajia kwa ufupi tu kidogo tu basi. Halafu baadaye maelezo yake anakutajia mbele huko. Mbele anakutajia maelezo yake katika sura nyingine. Kwanza anakutajia kiufupi, halafu mbele kila ukienda mbele unapata ufafanuzi. Kila ukienda mbele unapata ufafanuzi, unapata ufafanuzi. Sasa nasoma tafsiri ya Qur'ani. Mimi na wanafunzi wangu katika darasa za tafsiri za Qur'ani na masomo mengine fuoni. Lakini tafsiri ninayotoa hapa tofauti na ninayotoa kule. Yaani kule inakuwa ina ufafanuzi zaidi kuliko hapa. Naambia kwanza tutaisoma sura, yani tutaisoma juu juu, tutaisoma kawaida tu. Halafu maelezo yake tutakuja kutoa siku fulani. Kama mfano leo ndo nina darasa hapa, naambia katika msikiti fulani kuna darsa tafsiri ya Suratul Maarij. Halafu darsa hiyo itakuwa iko live katika channel ya Riyadh au channel ya RVT au RVS, itakuwa iko live. Kwa hiyo wewe kaa uifuatilie hiyo darsa, kwa sababu tutakuwa tunaitoa kwa ufupi, alafu ufafanuzi wa darsa hiyo tutakuja kutoa hapo tutakapokutana katika wiki ijayo. Sasa hapo ndo utakuta unaeleza aya moja, aya mbili, muhadhara mzima. Unaona? Kwa hiyo darsa tunaotoa sasa hivi hii ni ijmal, ni darsa kwa ujumla tu. Lakini ufafanuzi wake utaukuta katika vitabu. Ukienda katika vitabu vikubwa utakuta aya moja inatafsiriwa karatasi 6 7. Kwa hiyo hii inatoa kwa ufupi tu. Sasa hii ndio Qur'ani inavyokuwa, inaanza kidogo kidogo, inaenda kidogo kidogo. Alafu jana tumesoma suratu Al-Haqa. Hicho kitu kimetajwa, Allah anasemaje? Al-Haqatu malhaqatu wama adraka malhaqa. Halafu akasema kadhabat Thamud wa Adun bilqari'a, wamekadhibisha watu wa Thamudi na Adi kiyama. Bas, yani kasema tu kwamba kataja kwa ujumla, hii ndio ijmal mujmal, kataja kwa ujumla tu basi, hajafafanua. Wamemkadhibisha nani na mtume wao nani, baada ya kukadhibishwa kimewatokea nini? Haya yote hayajaelezwa, yametajwa tu kwa ujumla, watu wa Ad na Thamudi wamekadhibisha kiyama. Basi ufafanuzi wake ukaja katika aya ya mbele tu, kadhabat Thamud wa Adu bilqari'a fa amma Thamud. Sasa ndo anaanza kuleta tafsiri. Ndio maana wanazuoni wanasema hii amma inaitwa harfun tafsiria, ni herufi ya tafsiri, maana yake inakuja kutafsiri kile cha nyuma. Fa amma Thamudu, ama huyu Thamudu yeye, fa uhliku bitwaghiya, ameangamizwa kwa ukelele. Wa amma Adun, ama huyu Adu, fa uhliku birihin, ameangamizwa kwa ukelele, kwa upepo swarswarin, uliokuwa una baridi umechanganyika na vichangarawe ndani yake, atian, uliokuwa una nguvu kasi kali kiasi ambacho unangoa mpaka miti. Sakharaha alaihim sab'a layalin. Je, adhabu hii imepelekwa kwa muda siku ngapi? Adhabu hii ilikuwa kwa muda siku 7. Tena siku saba, sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman, adhabu hii ilikuwa mfululizo. Fatara alqauma fiha sar'a, watu wote wakafa. Kaannahum ajazu nakhlin khawiya, wamekuwa kama vigogo vya mitende. Fahal tara lahum min baqiya, je, yupo aliyebaki? Angalia ufafanuzi huo. Mwanzo kataja tu kadhabat Thamud wa Adu bil qariya, wamekadhibisha kiyama, lakini baadaye ndio ukaja ufafanuzi. Sasa hii kadhabat Thamud wa Adu bil qariya, aya kama hizi ndio zinaitwa mujmal. Mujmal maana yake kitu kinatajwa kwa ujumla, halafu maelezo yaliyokuja mbele kule, hiyo ndio inaitwa mufassal, uchambuzi wake. Unaona? Na ndio kama ile, na leo mchana nimekuwa katika channel ya Riyadh live, ilikuwa na tafsiri aya inayosema Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Aya hii hapo ilikuwa ni tafsiri aya hiyo. Nikaambia kwamba hii Qur'ani mazungumzo yake yanakuwa yanaenda taratibu. Kwanza anaanza kidogo, halafu ukienda mbele anakufafanulia, ukienda mbele anakufafanulia. Nikawatajia mfano, nikaambia angalia katika aya ya kwanza ya funga, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa kufunga. Basi mujmal, imetajwa kwa ujumla, mmefaradhishiwa kufunga. Haya, hiyo faradhi tumefaradhishiwa, tufunge kwa muda gani? Je, tufunge mwezi mmoja? Tufunge wiki moja? Tufunge miezi mitano? Tufunge miezi sita? Muda gani? Haijatajwa hapo bado katika aya ya kwanza. Unaona? Halafu kipindi kipi tufunge? Haijatajwa. Lakini aya ya mbele ikatoa ufafanuzi kidogo tu. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga siku ngapi? Katika aya ya mbele ayyaman ma'dudat, masiku machache. Kwa hiyo maana hapo ishabainika sasa, kumbe funga yenyewe itakuwa ni katika masiku machache, sio masiku mengi. Lakini hayo masiku machache hayo hatujajua mangapi. Je, maana uchache kila mmoja ukimwambia masiku machache atakutajia idadi yake, anamwambia masiku machache ni matatu. Mwingine anamwambia masiku machache ni matano. Mwingine masiku machache ni 12. Mwingine atakwambia masiku machache ukilinganisha na mwaka bila shaka itakuwa ni miezi mitatu. Kwa kila mtu atakuja na fikra yake kuhusu masiku machache. Sasa hapa ametaja ayyaman ma'dudati kwamba hiyo kufunga sio mwaka mzima, masiku machache tu. Lakini je, haya masiku machache ni masiku mangapi? Na ukishataja idadi yake, hayo masiku yatakuwa katika mwezi gani? Maana kuna miezi 12. Je, mwezi wa Shaaban, mwezi wa Rajab, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa Safar, mwezi gani itakuwa? Ikaja ikabainishwa katika aya mbele yake, shahru Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Kwamba hayo masiku machache hayo ni masiku ya Ramadhani, ndio mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tushajua kwamba hiyo funga itakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa unaona imeanza, mmefaradhishiwa funga siku gani, mwezi gani haijulikani. Ayyama ma'dudat ni masiku machache. Masiku machache katika mwezi upi? Shahru Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Sijui nafahamiana. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa akiwa na babaiko. Babaiko nini? Babaiko nitaka kujua maana yake. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Huyu mwanadamu akipata na tatizo anakuwa analalama, analalamika, mimi Allah hanipendi. Ndio ile amma al-insanu idha mabtalahu wa qadara alayhi rizqahu fayaqulu, ndio kama ile mwanadamu akipewa mtihani na riziki yake ikiwa nduchu, anasema mimi Mwenyezi Mungu ameninyongesha, ahanan, amenidharau, amenifanya mimi maskini. Lakini wanaamahu, akipewa neema anasema akraman, Allah amenikirimu, na sisi ndio wenyewe wa kukirimiwa. Kalla, sivyo hivyo. Manake ukipewa pesa, ukipewa tajiri haina maana kwamba Allah anakupenda, na ukipewa maskini haina maana kwamba Allah anakuchukia. Ndio kalla manake. Kwa hiyo innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa akiwa na babaiko, anapapara. Idha massahu sharru jazua, akipata tatizo analalamika, mtihani analalamika. Wa idha massahu alkhairu manua, lakini akipata pesa hatoi sadaka kuwasaidia watu. Huyu mtu akiwa maskini analalamika, Allah mimi hanipendi. Lakini tukimjalia pesa hatoi kuwagaia maskini. Illa almusallin. Halafu angalia neno insan, innal insana, hii alif na lamu inawachanganya wanadamu wote, istighraq, wanadamu wote, lakini mbele ikaja istithna, ikaja ikavua baadhi ya watu, maana sio wanadamu wote. Illa almusallin, isipokuwa wale wenye kuswali, isipokuwa wale wenye kuswali.
Unaona, isipokuwa wenye kuswali, kataja kwa ujumla tu kwa ufupi, wenye kuswali wepi? Wenye kuswali wepi? Alafu baadaye akaja akatoa ufafanuzi wake, illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun. Unaona, akatoa ufafanuzi wale ambao wanadumisha katika swala zao. Maana yake leo sio unaswali msikitini kwa ajili ya Ramadhani, ikimaliza Ramadhani huswali, wewe utakuwa humu katika hawa wanadumisha. Maana yake ndani ya mwezi wa Ramadhani wanaswali na nje ya Ramadhani wanaswali, daimun, wanadumisha. Alladhina hum ala salatihim daimun walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna haki maalumu. Lisaili wal mahrum, kwa waombaji ndio ile saala ameomba. Kwa saili hapa muombaji, ingia iye, sina pesa nitaka kula na siku tatu. Lisaili, kwa wenye kuhitajia, wal mahrum, na wale ambao waliojinyima au walionyimwa. Maskini kuna aina mbili. Maskini wako aina mbili. Kuna maskini ambaye hawezi kujizuia, maana yake amepatwa na ufukara mpaka akamua aombe, nigaie, sina pesa naomba. Aina ya kwanza. Na kuna maskini mwingine amepatwa na shida, lakini nafsi yake amezuia na kuomba. Mimi pamoja na shida zote nitakazozipata, lakini sisubutu kunyanyua mkono wangu kumuomba kwamba ngaie ngaie. Sasa hawa ambao hawaombi ndio nawaonea huruma sana, maana yake watu wanaombwa hawatoi. Je, ukikaa bila kuomba utafikiri mtu utapata? Pati. Na ukiwa huombi basi utaonekana kama ni tajiri, kumbe maskini huna lolote, umejizuia tu nafsi. Lakini wale wenye kujizuia wale ndio wana daraja kubwa zaidi. Kuomba sio dhambi. Ukipatwa na shida, omba msaada, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, omba watu wakusaidie. So una shida wewe, sio dhambi, sio vibaya. Lakini ukisema ujizuie, mimi siombi, nitajizuia hivi hivi, wewe daraja yako inakuwa ni kubwa zaidi. Hawa Allah ndo alowataja, anasema yahsabuhumul jahilu aghniya, yani mtu ambaye hajui akiwaona watu kama hawa ambao hawaombi anaona kama ni matajiri vile. Yahsabuhumul jahilu aghniya, yani mtu ambaye hawajui wale watu wanaona kama ni matajiri. Minataafuf, kwa sababu ya kule kujizuia kwako, kwa sababu ya kule kujizuia kwao. La yasaluna nasa taarifuhum bisimahum, utawajua kwa kupitia zile alama zao, tukiwaangalia usoni tu na vile walivyo na maisha yao utawatambua tu, hata kama hawajaomba utawajua tu. Taarifuhum bisimahum, unawajua kwa alama zao. La yasaluna nasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kuwashindilia, manake hawawaombi watu tabia, hawana tabia ya kuomba. Ndio hawa waliozungumzwa hapa. Kwa hiyo walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na waumini ambao katika mali zao kuna fungu maalumu, fungu hilo lisaili, kwa wale wenye kuomba, wal mahrum, na wale ambao wamejizuia kuomba. Kwa hiyo wote wana haki ya kugaiwa sadaka. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na waumini ambao wanaiogopa adhabu ya Mola wao. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika adhabu ya Mwenyezi Mungu si jambo la kuaminika, si jambo la kujiaminisha kwamba mimi hata kama kaingia motoni hamna tatizo. Maana watu wana tabia hiyo, bwana mimi mwenyewe ni muumini, ni Muislamu, nitaingia motoni we, alafu baadaye si nitatoka nitaenda peponi. Yani wanajiaminisha kwa namna hiyo, mimi mwenyewe ni Muislamu nitaadhibiwa, lakini baadaye nitaenda peponi. Hakuna imani hiyo. Kwanza ukienda motoni ndio ushaenda, hamna kutoka. Mtu atakayeingia motoni hatoki, hamna kutoka. Usije ukaambiwa bwana wataenda motoni afu atatoka, hicho kitu hakipo. Hamna kitu hicho. Ukienda motoni ni motoni na peponi ni peponi. Halafu hata tujalie kama ndio itakuwa watatoka, wewe moto unaojua ukali wake na unajua masiku yake atakuwa, yani watu wanafanya masiara kweli kweli, yani na moto. Naingia alafu nitatoka. Naingia nafanya masiara sasa. Mkiingia huko peponi msitupe sasa hicho chakula vyakula vyenu. Mtihani. Kwa hiyo inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika adhabu ya Mwenyezi Mungu si jambo la kujiaminisha ukasema nitavumilia. Hapana. Kuna watu walipotajiwa moto wanasema da, kutokana na moto huu mimi nitavumilia tu, hata kama utakuwa mkali vipi. Makafiri hao Nitavumilia mimi, silii. Hata kama nitakuwa nateseka, lakini kulia silii. Mwanamume bwana lie vipi? Qur'ani ikaja, fasbiru au la tasbiru sawaun alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Mchengia katika moto, fasbiru. Mkiamua kuvumilia kiume, vumilieni, msilie, hivyo hivyo, komaeni tu kiume. Au la tasbiru, kama mnaamua kulia lieni mpaka mchoke, lakini adhabu itakupateni. Mkiamua kulia msilie, lakini adhabu na machungu ya moto mtayapata. Sawa ni sawa sawa tu. Haina maana kwamba wewe eti ukivumilia ukiwahulii na yale maumivu yatapungua. Hapana, ukilia maumivu utayapata, na ukisema uvumilie kiume maumivu utayapata vile vile. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika adhabu ya Mola wao ya Mwenyezi Mungu si adhabu ya kujiaminisha, si kitu cha mchezo. Halafu Allah akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na waumini ambao wamezihifadhi tupu zao, wamezihifadhi tupu zao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ninamdhamini mtu pepo, lakini na yeye anidhamini vitu viwili, ahifadhi vitu viwili, ahifadhi ma baina shafataini wa ma baina fakhidhaini, ahifadhi kitu ambacho kiungo ambacho kipo baina ya midomo miwili, yani ulimi. Ukishahifadhi ulimi tu basi umeshaokoka. Wa ma baina fakhidhaini, na hifadhi kiungo ambacho kipo baina ya mapaja mawili, yani utupu. Kwa hiyo wale ambao wamehifadhi tupu zao, lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, kwa sababu ni halali, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao wamemilikiwa kwa mikono ya kiume, yani mateka, na sasa hivi hawapo. Fa innahum ghairu malumin, kwa hao hawatakuwa na lawama, hawatolaumika. Fa innahum ghairu malumin faman bitagha waraa dhalika, atakaye tafuta njia nyingine ya kustarehe ukiacha hii tuliotaja, faulaika humul aadun, hao ndio wenye kuchupa mipaka katika kufanya maasi. Faman bitagha waraa dhalika, mwenye kutafuta njia nyingine zaidi ya hiyo, huyo ni mwenye kufanya uadui mkubwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Alafu Allah akasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na waumini ambao amana zao na ahadi zao wanazitekeleza, wanatimiza. Inna al-ahda kana mas'ula, ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na wale ambao kuhusiana na kesi za ushahidi wanazisimamia vizuri. Qaimun maana yake wanazisimamia ipasavyo, bila ya kuchukua rushwa, bila ya kusema uongo, bila ya kudanganya. Maana yake wakiambiwa toa ushahidi, wanazungumza la kweli, wanazungumza la kweli. Bishahadatihim qaimun. Alafu Allah akasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na waumini ambao swala zao wanazihifadhi. Kule nyuma daimun, swala zao wanadumisha, huku swala zao wanazihifadhi. Kuna mambo mawili hayo. Kwanza, ukiswali unatakiwa udumu, usikate, uswali kila siku. Halafu hivyo ukiswali swala yako uihifadhi. Nini maana kuhifadhi? Maana yake uswali kama vile Bwana Mtume alivyokuwa akiswali, swallu kama raaitumuni usalli, swali kama mnavyoniona mimi ninaswali, kwa kufuata maelekezo na kwa kuacha makatazo, sharti, arkani, nguzo, mambo yaliyokatazwa yale makruhati, yani yote uyachunge, unahakikisha unaswali swala ya muwadde, mwenye kuaga, yani kama kwamba hiyo ni swala yako ya mwisho. Ndio muhafadha. Kuna mudawamatun, kudumu katika swala, na kuna muhafadha, kuhifadhi swala yako. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun, hao wataingia katika pepo tena mukramun, watakuwa ni wenye kuheshimiwa, wenye kuheshimiwa. Ulaika fi jannatin mukramun, ulaika fi jannatin mukramun. Alafu aya mbele anasemaje? Fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in anil yamini wa anil shimali izin. Hapa anazungumzia Makuraishi. Fama lilladhina kafaru, wana nini hawa waliokufuru? Qibalaka muhti'in, wamekuzongea wewe, wako mbele yako, muhti'in, wanakutolea majicho hivi.
Yaani Bwana Mtume anaposoma Qur'ani au anapotoa darsa, makafiri wanakaa pembeni, wanamtolea, wanamshangaa Bwana Mtume hivi. Wanamshangaa. Huku kushangaa kuna aina mbili, wanazuoni wanasema ima wanashangaa maajabu ya uzuri wa maneno ya Qur'ani. Wakisikia ile Qur'ani namna ilivyokuwa nzuri, wanashangaa hivi. Hii Qur'ani hii ajabu kweli kweli. Hiyo aina ya kwanza. Na aina ya pili wanamtolea majicho ya hasadi, manake ambayo imezungumzwa katika sura Al-Qalam kule, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Yani wanatamani, wanakaribia makafiri, la yuzliqunaka, wakudondoshe we Muhammad, bi absarihim, kwa macho yako, namna vile wanavyokuangalia kwa jicho la husda, wanatamani wakuangushe. Lamma sami'u dhikra, wanapoisikia hii Qur'ani. Ndio hiyo aya inayotajwa hapa. Famali alladhina kafaru qibalaka muhtiin, wana nini hawa waliokufuru wamezunguka pembezoni mwako, muhtiin, wanakukodolea majicho hivi. Anil yamini, wako upande wako wa kulia, wa anil shimali, na upande wako wa kushoto, izin, kibao chungu mzima tele, wamejazana. Izin maana yake wako tele. Ipo hadithi ya Mtume inasema kwamba Bwana Mtume ameingia msikitini, fawajada ashabahu izin. Inasema hivyo hadithi ya Mtume, fawajada ashabahu izin, akawapata maswahaba zake wako vikundi vikundi, wamejikusanya. Hawa wako hapa yatadarasuna alquran, wanasoma Qurani, hawa wako huku wana yadhkuruna Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu, wale wanaambizana ni halali wala haram, kuhusu halal na haram. Manake izini vikundi tofauti, izini manake magurupu tofauti. Anil yamini, makafiri wako wengine upande wa kulia, wa ani shimali, na wengine wako kushoto. Inzini wamekusanyika tele kwa Bwana Mtume, wanasikiliza anachokisema. Alafu Allah akasema ayatma'u kullu mri'in an yudkhala jannata na'im. Halafu hawa makafiri wanatamani kwamba wataingia katika pepo, hawa wanatamani waingie peponi, hawa wanatamani kwamba wataingia peponi. Ah, hilo jambo hamna. Kalla, sivyo hivyo. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, hakika yetu sisi tumewaumba hawa makafiri kwa kile ambacho wanakitambua. Maanake tumewaumba kwa manii, tumewaumba kwa udongo na maji, wanajua, lakini wanafanya kiburi, wanajiona kwamba wao wameumbwa kwa miski vile, labda sijui wameumbwa kwa kitu gani, mpaka kwa na kiburi hivyo wanajiona hivi, kumbe wameumbwa kwa manii tu basi. Ayatma kullu mri'in an yudkhala jannata na'im, kalla, sivyo hivyo. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Angalia katika sura ya nyuma, sura ya nyuma Allah kaeleza, alafu mwisho mwisho akaapa akasema fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, naapa na mambo ambayo mnayaona na naapa na mambo ambayo hamuyaoni. Na huku katika sura Maarij Allah anaapa pia vile vile, fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, naapa na Allah subhanahu wa yani Allah anajiapia mwenyewe, naapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wa mashariki na mlezi wa magharibi. Inna laqadirun, sisi Allah anasema sisi tuna uwezo mkubwa. Tuna uwezo kufanya kitu gani? Laqadirun, tuna uwezo mkubwa. Tuna uwezo mkubwa wa nini? Ala an nubaddila khairan minhum, kubadilisha watu wengine ambao ni bora kuliko hawa. Hawa makafiri si hawataki kuamini, tunaweza tukawaangamiza wote hawa, tukawaua wote, halafu tukaleta kizazi kingine kipya ambacho ni waumini, khairan minhum, kizazi ambacho ni bora kuliko wao. Sasa wewe waache tuwafanye masiara yao, nitakuja kuangamiza hawa, halafu nilete kizazi kingine, halafu baadaye mimi sitojali hasa kwamba viumbe wangu nishaondoa tena duniani, sijui itakuwaje, nini na nini, hala sijali mimi kwa sababu mimi si ndio nimewaumba. Nikitaka nitawaondoa, nikitaka nitawabakisha, nitakuja kuleta viumbe wengine sasa hivi. Kama mtu anaukimwona mfanyakazi wako hafanyi kazi vizuri, mwambia wewe usifanye masiara, nitakuja kuleta mtu mwingine hapo nikutoe mimi hapa, nitakufukuza. Unaona, nitakufukuza. Hata mpirani pia falsafa hiyo ipo. Unakuta namba moja anacheza wachezaji zaidi ya wawili, kuna wachezaji watatu wote wanacheza namba 8. Unamwambia bwana, unafanya masiara, kama upige assist hapa, upige pasi za mwisho hapa, nitakutoa, mwenzako yupo anataka nafasi. Na kama ni striker anambia bwana we, kama ushindi nitakutoa. Ndio unamuona anafanya jitihada. Na utakuta kwamba huyu na yeye aliyokuwa uwanjani akipata injury kidogo, yule wa nje akipata nafasi, anaitumia vizuri, anatia magoli vizuri. Alafu kocha anamsahau huyu wa mwanzo, anambia wewe niache kwanza, naendelea na huyu. Kwa hiyo hiyo ndio falsafa ya Allah. Anasema hawa makafiri waache tu, nitaleta wengine.
Inna laqadirun, hakika sisi tuna uwezo mkubwa, ala an nubaddila khairan minhum, kubadilisha viumbe wengine ukiachana na hawa. Wama nahnu bimasbuqin, na sisi hilo si wenye kutangulizwa, yani si wenye kuchelewa, maana yake tunafanya mara moja, wala si wenye kuchelewa. Bimasbuqin ala an nubaddila khairan minhum wama nahnu bimasbuqin fadharhum yakhudhu wayalabu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, waachie tu hao, yakhudhu, wao wanaogelea, wanacheza, wanafanya mchezo tu na kuhadaika na kuja na kudanganyika na maisha haya mafupi, hata yulaqu, mpaka wanakutana na siku hii ya kiyama ambao wameahidiwa. Watakuja kukutana na siku ambayo wameahidiwa, yauma yukhrajuna min alajdath, siku ambayo watakuja kutolewa katika makaburi, siku ambayo watakuja kutolewa katika makaburi. Kuna tofauti kati ya al-makaburi, al-qubur wal ajdath. Tutakuja kueleza katika suratu Maarij, katika suratu Zilzala, katika suratu At-Takathur. Min al-ajdath, siku ambayo watakuja kutoka hawa katika makaburi yao. Siraan, yauma yukhrajuna min al-ajdathi siraan, manake wakiwa, manake wanayumba yumba hivi, au siraan manake haraka haraka, sur'an, siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, kama kwamba wanaelekea katika uwanja, wanataka kukusanywa katika uwanja. Khashiatan absaruhum, makafiri hao utakuta nyuso zao ziko dhaifu, dhalili, zina sura ya huruma. Khashiatan absaruhum, angalia hii khashiatan absaruhum imetajwa pia mwisho mwisho katika suratul Qalam. Katika suratul Qalam imetajwa mwisho mwisho kule, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Unaona, siku ambayo watu watatakiwa wasujudu siku ya kiyama, sio sijida ya ibada, sijida ya mtihani. Hiyo ni sijida maalumu hiyo. Yauma yukshafu an sakin, siku ambayo mtu atafunua muundi wake kutokana na shida ya siku hiyo. Wayudauna ila sujudi, na watu watatakiwa wamsujudie Mwenyezi Mungu siku hiyo. Fala yastati'un, fala yastati'un, Waislamu watasujudu, lakini makafiri fala yastati'un, wao hawatoweza. Khashi'atan absaruhum, nyuso zao zitakuwa dhalili, kwa sababu wanajua kutokana na hali tuliokuwa nayo sasa hivi maisha yetu yatakuwa ni magumu. Khashi'atan absaruhum. Kwa hiyo khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, manake ile nyuso zitakuwa zina udhalili. Alafu Allah anamalizia dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, hiyo siku ya kiyama ndio siku ambayo walikuwa wameahidiwa. Mwanzo wa sura sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi, makafiri wanataka kiyama, tuletee kiyama, tuletee kiyama, tuletee kiyama. Mwisho wa sura dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, hiyo ndio siku ambayo wameahidiwa itakuja, wakawa wanataka ilete, tuletee, tuletee. Sasa ndio hiyo, si mmeomba kiyama nyinyi? Sasa ndio hii hapo. Allah atuepushe na moto, atujalie tuingie katika pepo. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya Suratul Maarij kwa ufupi. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila at-tafasir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Hadha ma tayassara iradu wa tahayya idadu fi tafsir al-atira wa maani an-nadhira.